Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya hii leo. Ndani ya studio tunakueleza umuhimu wa mazoezi wakati na baada ya ujauzito. Nas Rehema yuko hapa tayari na mama mjamzito ambaye atatuonyesha namna ya kufanya mazoezi. Na ukiendelea kutuonyesha Rehema, kuna mtu hapa ameuliza, amesema mimi nilizaa kwa upasuaji. Je, mazoezi anayoonyesha Rehema pia nafaa kuyafanya?
Aha, naam. Kwa wale ambao wana matatizo huwa haturuhusu kwamba wafanye vigorous exercise, lakini kuna zile light exercise ambazo utakuwa ukifanya hata nyumbani kwako, labda pengine hautakuwa na mpira muda mwingine. Wacha nimsumbue huyu mama yetu hapa. Pole mama. Haya, ndio usimamie hapa tu kidogo. Kuna wale ambao wamewekewa labda stitches, Huwa tunasema kwamba wasifanye mazoezi ambayo ziko vigorous. Hivyo tunaruhusu, kuna zile ambazo zinaitwa planches, labda anafanya kwenye edge ya kitanda, ananyosha tu ili haya misuli yaweze kufanya kazi, anajinyosha, saa zingine atashinishikilia. So atanyosha mguu wake aweke labda kwenye kiti au kwenye edge ya kitanda and then anafanya hayo mazoezi, yani kukunja tu mguu, kukunja. Anaweza fanya set of at least 5 miguu yote asubuhi na jioni.
Kwa mara ngapi? Anasema kufanya hivyo mara ngapi pengine kila mguu?
Kila mguu tunafanya set of 5.
Okay.
5 inatosha kwa sababu yeye tayari tunajua ana matatizo kule chini. Hivyo tunamruhusu 5 kill each and every leg, alafu pia anafanya asubuhi na jioni. Atakapofanya hivi huwa inamsaidia pia huku chini, kwa sababu kabla hajaenda kujifungua ile stitch huwa inakuwa imetolewa wakati anafikia kujifungua. Na akijifungua salama basi tunashukuru. Na pia anaweza fanya squats kama daily, afanye maybe 10 asubuhi na jioni. Anafanya the edge kwa kitanda tu, in the comfort of your bedroom ama sitting room, unashikilia kitanda and then you go down kidogo. Sasa tunajua mama ni mjamzito, unaenda tu chini pole pole, afu anainuka. Muda mwingine hawezi fanya anavyofanya, lazima a hold.
Anaweza kusaidiwa ama ni afanye mwenyewe?
Anaweza saidiwa, anaweza saidiwa. Ndio maana wakati tunafanya hizi classes huwa tunawashauri kwamba uwe na support partner ambaye anakuja anaona tunavyofanya, pia tunaelekeza jinsi gani atakuwa anamsaidia kufanya mazoezi. Lakini akiona kwamba yamemlemea zaidi, anapunguza, asianze na 10, huwa tunaanza tu gradually. Tunaanza labda 5, alafu sasa ukipata intensity imeenda tu vizuri unaongeza. Na pia kuna the way huwa tunaelekeza kwamba kama unaweza kukaa cross-legged basi. Akiwa nyumbani tunashauri tu unaweza kukaa cross-legged like this. Unakaa tu comfortable at the count. Na sasa tunajua kwamba tumbo ipo hapa. Ni wakati wa kwanza unapoanza huwa inakuwa ni vigumu, lakini kadri siku zinavyosonga unapata kwamba umefunguka. Na pia at the same time pia kwa sababu ya misuli ya mikono pia unafanya tu light exercise, either unanyosha mikono juu, ukirudisha chini, you can even put maji kwenye chupa, the 500 mLs, pia ukawa unafanya tu mazoezi pole pole tu in the comfort of your house.
Chupa.
Hapo pia ukiwatch Citizen kama tunavyowatch sasa hivi. Haya, tukimalizia
Haya. Sasa tunakuja kwa ule mama ambaye hana matatizo, anajitayarisha katika kuzaa normal.
basi, yule mama ambaye ana matatizo wakati anakuja, baada ya kufuata vigezo ambavyo tumemwelekeza na pia ushauri wa daktari, huwa tunaelekeza sasa, mama yetu yuko hapa. Wakati tunamshauri kwamba anapokaa kwenye huu mpira lazima asiwe stiff, awe amelegeza mwili. Saa zingine anaweza ogopa kwamba nitaanguka. Hapana, mpira wenyewe uko flexible na sana upo soft. Sasa wakati unapokaa hivi na umechoka, unalegeza mwili, alafu tunaanza kumwelekeza, tunaanza sorry, hawezi anguka.
Pole pole.
Tunaanza kumwelekeza kwamba anafanya rolling mbele, nyuma and then side. So tunaanza at a count, jiachilie tu kabisa, just relax, usibane miguu. Ehe, usiinuke. Sawa, you just roll mbele, nyuma, alafu tunafanya na sides.
And then pia una roll on the side. Huwa mwanzoni mama huwa anapata hofu, anaogopa kwamba anaweza kuanguka, lakini huwezi anguka. Unaona kama mama yetu anaogopa, nipo hapa tu kushikilia. That is the work of the support partner. So una roll round.
Sasa mazoezi hayo yanamsaidia nini haswa yeye?
Aha, haya mazoezi yanasaidia mtoto aweze kushuka, aweze kuengage kwa lugha ambayo tunatumia sisi wataalam kwamba mtoto aweze kushuka ndani ya pelvis, ashuke ndani ya
Kuna wakati ambapo pengine mama anafika siku zake za kuzaa na mtoto hajashuka vizuri.
Huwa inatokea. Huwa inatokea kwamba mtoto tayari amekataa kushuka. Wakati tunapima tunajua kwamba kichwa bado kipo juu. Huwa inatokea wale wanawake ambao unapata labda nini yao, the pelvis unapata ni ndogo. Ikiwa ni ndogo mtoto hawezi teremka. Lakini kwa wale ambao wako wapana, unaweza pata pia mtu ni mpana lakini kiuno chake ni kidogo. Na wakati unapima unapata kwamba mtoto bado hajashuka. Na pia kuna wale ambao tunasema wana viuno kama vya wanaume. Pia hao pia wapo kwenye kategori ya kwamba hawawezi zaa normal. Au tuna rule tu kabisa kwamba lazima wafanye njia ya CS. Mazoezi haya wanapofanya hivi huwa inasaidia, ina reduce sana percentage ya yule mama kwenda for cesarean section. Ndio maana tunaruhusu kwamba ni vizuri kwanza uanze na mazoezi, alafu baadaye ukija kwenye labor, kama sasa hivi tumeanza haya mazoezi ya tukianza kwenye miezi 7, ukishafanya haya mazoezi just rolling and rolling, ukishafanya si rolling peke yake, kwa sababu hii tunafanya tu at the comfort of the
Hiyo unafanya kwa muda gani pengine?
unafanya, huwa tunafanya almost 30 minutes ili mama ana relax hapo. Akishamaliza, tukishamaliza, then now we do the light ups. But before, kabla uanze kufanya mazoezi lazima ukuwe umefanya warm up. Saa zingine unachosha kwa sababu kumbuka ni mzigo umebeba. Hivyo unavo roll unasikia kama inavuta. Ndio maana
Sasa mama anapokuwa hapo pengine huwa mnamshauri akili yake iwe iko wapi? Maanake unajua mazoezi pia nayo ukifanya mazoezi na akili iko mbali sidhani kama atakuwa anaingiana.
aha. Okay, sawa. Huwa muda mwingine tunaweka music ili iweze kusoothe mama, alafu muda huo sasa but support partner yuko pia.
Ambaye mara nyingi ni nani?
Anaweza kuwa ni baba mzazi wa mtoto au mtu yule ambaye mama amemchagua ama rafiki yake, lakini iwe ni rafiki ambaye ameshajifungua.
Ama rafiki yake.
Kwa nini tunashauri? Kwa sababu muda mwingine mtu ambaye hajajifungua wakati mwingine huwa haelewi mambo yanayoendelea kwenye chumba cha kujifungua. So yule mama ambaye amejifungua ndio tunamshauri kwamba awe support partner wa mama ili anapofikia wakati wa kujifungua ajifungue salama. Huwa tunaweka mziki na pia tunamuongelesha mama, how are you doing, unaendeleaje, unajisikiaje, any changes, atasikia, atatuelezea. Tukishamaliza huwa tunampatia appointment ya kukuja tena. Huwa tunakuwa na 4 sessions.
Kwa hivyo kama hiyo siku ya kwanza atafanya zoezi hilo tu.
Zoezi atafanya na pia tunamwelekeza kwamba kuna vitu anafaa kufanya, maandalizi ya mama kama mama, kwamba ni nini atahitaji, ni danger signs gani ambazo atakuwa anaangalia wakati anafanya hayo mazoezi, na pia atakaporudi nyumbani ni danger signs gani, yani yale matatizo ambayo yatajitokeza.
Sasa tunataka utueleze, maanake kuna mwingine saizi ameshaingia hivyo na ashaingia katika darasa la zoezi, lakini danger signs hazijui ni zipi. Ni vitu gani aviangalie ajue hapa nastahili kukimbia hospitali ama nastahili kufanya kitu fulani.
Aha, dalili ambazo ukiziona na unajua kwamba ni dalili za hatari, mama kuvuja damu ndio dalili ya kwanza, hata kama ni kidogo.
Hata kama ni kidogo.
Lakini kuna baadhi ya wale wa mama ambao huwa wanavuja damu kwa sababu labda wana matatizo mengine, labda tuseme fibroid, ama unapata kwamba lile kondo la nyuma ambalo ni placenta limekaa vibaya, unapata anaanza kuvuja damu. Alafu the first sign ambayo pia anafaa kusikia kwamba mtoto lazima acheze. Mama asiposikiza mtoto anacheza, that is the first danger sign, dalili mbaya ambayo inabidi haje hospitalini ili tuweze kumhudumia. Mtoto anafaa kucheza kadri ya 12 kicks in a day.
Kwamba uwe unasikiliza mtoto wako kila mara, na tunashauri kwamba mama, unapoamka asubuhi, jaribu kuongea na mtoto wako, hata kama umuoni, unaongea naye, unamsalimia, kwa sababu yeye ndo wa kwanza mmekuwa naye. Ukishampatia the first greetings, naye pia huwa ana send back. Ni signal na ni kitu ambacho kimethibitishwa na wataalam. Ndio ili siku yako iweze kukaa vizuri. So wakati siku yako inaendelea, pia una stimulate mtoto, jaribu kumfanya kuwa awe anacheza. Awe anacheza na unasikiza kwamba mtoto anacheza.
Sawa sawa. Daktari Rehema ametuambia kwamba mtoto anacheza na anastahili kucheza. Iwapo mtoto atakuwa hachezi, itakuwa pengine ni dalili moja ya tatizo gani ambalo linatokea ndani ya tumbo la mama?
So from the very beginning, in that day, if they don't have 10 kicks in 12 hours, they need to come back. Even though there are other things that contribute. Has the mother eaten? Meaning the baby doesn't have enough energy to kick if they don't have enough nutrients in their body. Number two, what time of the day does the baby usually kick? It doesn't mean, oh, today I've not had the baby kick, so I'm just going to rush. If the baby usually kicks in the morning and this day they decide to not kick in the morning, and then tomorrow again they don't kick in the morning, you come back.
Lakini sasa pengine hakukika asubuhi, mchana akakik vizuri, jioni akakik vizuri, unastahili kuwa na wasiwasi?
Haina shida. No, hapana, haina shida. Alafu, also other things that we need to look out for during exercises would be discharge. That's the first thing. What color is the discharge? How much is the discharge? Number two, is there any water coming out? Has water broken or are they in preterm labor? Again, that's also another sign that they need to come back. And then another danger sign is abdominal pains. Sometimes women can experience labor before time. So akisikia uchungu, atarudi hospitali.
Sasa hii discharge ambayo umesema mama anafaa kuangalia, discharge ambayo iko sawa inastahili kuwa rangi gani na ile ambayo haiko sawa iko rangi gani?
So tuko na discharges mingi. Tuko na discharge ya white. It represents a yeast infection. So typically in pregnant women, it can also mimic labor. So they should come back. Alafu, if they have something green, then that's not a good sign. So there's a chance of bacterial vaginosis pia. And then we have other discharges that could be tinge of red or pink. Those are fine. And then clear discharge, iko sawa, iko normal.
Iko sawa kwa muda mrefu ama iwe inatoka kila siku, iko pink, iko reddish, hiyo iko sawa?
No, it's not okay.
Kwa muda gani pengine akiona isizidi muda gani?
Sawa. Akifika trimester moja and akona discharge ya dark brown ama pink and it's just drops, iko sawa. But then if we progress and we have such discharge and it has a smell, it's a danger sign that the patient needs to come back.
Okay, sawa sawa. Kawaida ya Jukwaa la Afya huwa tunawashirikisha wanahabari wetu katika sehemu mbalimbali, na hivi sasa naarifiwa kwamba Crispin Otieno yuko tayari naye kutuonyesha kutoka Kisii. Sijui ametuandalia nini, lakini kumbuka kwamba hii leo tunazungumzia mazoezi baada na ya wakati wa ujauzito. Kwako Crispin, tueleze ni yapi ambayo umetutayarishia kwa leo.
Na Mwanahamisi, ulivyosema, nipo katika mojawapo ya hospitali mjini Kisii hapa nikiwa ni hospitali ya Hema, na hapa nazungumza na kina mama wale ambao wamejifungua na vile vile kuna wale ambao ni wajawazito. Tunataka tu kusikia ni vipi ambavyo walikuwa wanafanya mazoezi yao ili kuhakikisha kwamba kila kitu kishwari kabla na hata baada ya kujifungua, na ndio maana nataka kuzungumza nao hapa. Nitakuwa nikianza na mmoja hapa, atatuambia naitwa nani. Tayari huyu ni wa hivi punde kujifungua. Tunazungumzia mazoezi kabla na baada ya kujifungua. Wewe umekuwa ukipitia yapi na changamoto labda umepata ama kila kitu kilikuwa sawa?
Okay, kwa majina naitwa Jane Nyanduko. Nimepitia shida mingi tangu nipate hii mimba. Mwanzo mwanzo sikuwa napata nguvu, alafu sikuwa nakula chochote, nilikuwa na challenges mingi sana. Sasa wakati nimefika kama miezi 6, nilianza kusikia uchofu. Kusikia uchofu nikakuja kwa hii hospitali. Sasa nikapata sina damu ya kutosha. Sasa nikashangaa, nilikuwa nafanya exercise vizuri, lakini sikuwa nafanya much exercise. So nikakuja nikaongezewa damu.
Wakaniambia niko na shida kidogo, lakini sasa wamenisaidia, nimejifungua vizuri na Mungu atanisaidia.
Wakati ulikuwa unafanya exercise, labda exercise aina gani ulikuwa unafanya, na vyakula labda uliweza kushauriwa vyakula ambavyo ulikuwa unapaswa pia kufanya?
Nilikuwa naambiwa nikule fruits, vitu zenye zinaongeza damu, sababu walikuwa wananiambia sikuwa na damu ya kutosha, lakini exercise sikuwa nafanya much exercise because nilikuwa mgonjwa sana. Nilikuwa sasa na watch movie, natembea tembea kiasi tu, lakini si kufanya exercise ile mzito juu sasa nilikuwa na shida.
Naam, Mwanamisi huyo ni mmoja. Tunataka kuzungumza pia na mwingine hapa aweze pia kutuambia yeye kabla ya kujifungua hali yake ilikuwa namna gani na alikuwa na fanyaje shughuli hiyo.
Kwa majina anaitwa Gloria Komboka. Hii safari ya ujauzito ilikuwa ngumu. Kazi nilikuwa nafanya nilichoka nikiwa na miezi 5. Nikaenda kupumzika nyumbani. Kufika mwezi wa 7, damu haikuwa inatosha kwa mwili, nikakuja hospitali. Nikaambiwa nikule chakula ya kuongeza damu na kupumzika.
Na wakati ulikuwa unafanya exercise, labda ulikuwa unapata ushauri kutoka wataalamu?
Niliambiwa nitembee. Hiyo ndio walikuwa wananiambia sana.
Okay. Asante sana. Naye pia ninao wale ambao wamekuwa wakiwashughulikia katika eneo hili. Pia kumekuwa na changamoto hususan kutokana na kina mama ambao wako maeneo ya mashinani ambao labda hawapati fursa ya kushauriwa jinsi ya kufanya mazoezi yao ya kila siku. Je, labda mnashughulikiaje masuala kama hayo katika eneo hili?
Kwa majina naitwa Salome Wako. Mimi ni mmoja wa wahudumu katika hii hospitali, ni mkunga. Na hawa wamama wajawazito wengi wao tunawafikia wanapokuwa wanakuja clinic, tunaita antenatal clinics. So wakati wanapokuja ndio tunakuwa tunawaelekeza jinsi ya kufanya wakati wa ujauzito. Mara nyingi tunawaelekeza kuacha kufanya kazi nzito, haswa kazi za kuinama, za kulima. Mazoezi sana sana tunawashauri wafanye ni mazoezi ya kutembea, kutembea angalau kupanda stairs na kushuka, hasa anapokuwa mimba imesogea sogea imefika kama miezi 6, 7 na kuendelea. Na anapokuwa amekaribia, amefika miezi 9, tunasema amefika 37 weeks, basi hapo ndo tunamshauri anaanza kufanya mazoezi tunaita squatting exercises na rocking exercises ili kuweza kufacilitate mtoto kuweza kushuka. Kwa hiyo mara nyingi kwa wale wasioweza kufika hospitali tunakuwa na outreach services, so tunaweza kuwafikia kule waliko kwa kuwatembelea majumbani kwao wale tunaweza kuwafikia. Lakini mara nyingi wamama wa huku kwetu wameelimika, wengi wanakuja hospitalini.
Kuna baadhi ya wale ambao pia wanasema kuna masuala ya kitamaduni ambayo pia yanachangia, labda kuna masuala kama haya ambayo mmekumbana nayo wakati mnazidi kuwashauri kufanya exercise.
Yapo masuala ya kitamaduni ama tunaita ni myth kwamba wanashauriwa ama wamejishauri mama hafai kufanya mazoezi ya aina yoyote. Mama anapokuwa amebeba ujauzito basi anakuwa ni mlemavu, yeye anakuwa ni mama wa kukaa ama kulala muda wote.
Asante sana. Naam, tukimalizia kabla tujaenda mapumzikoni, labda ukiwa na jambo moja kuhusu mazoezi ya wale ambao ni wajawazito baada na kabla na baada ya kujifungua.
Kwa majina naitwa Dr. Mwairongo Asuman. Mimi ni mhudumu katika hii hospitali. Kwa wamama wajawazito wakati wanapokaribia kujifungua huwa tunawa encourage wafanye mazoezi ya tunaita Kegel exercises ya ku strengthen the pelvic muscles, na pia tuna encourage pia kufanya squats na waweze kutembea kwa pace. Alafu baada ya kujifungua pia kuna ile tunawaelimisha ya kwamba waanze kutembea baada ya siku moja, alafu wanaweza kurudi katika ile hali ya mazoezi ya baada ya wiki 6 akisha kuwa amepona.
Asante sana.
Na Bwana Misi, ulivyosikia hapo, tumekuwa tukizungumza na wale ambao wamejifungua katika hospitali hii na vile vile tukipata pia kusikia kwa wataalamu ambao wanawashughulikia kile ambacho wanapaswa kufanya. Ni njia tu ya kuelimisha kila mwananchi walioko mijini na wale pia kutoka mashinani kuhusu afya yao, hususan wakati kina mama wako wajawazito. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo, tutakuwa tukipata mapumziko mafupi, kisha tutakuwa tukirejea na mjadala wetu siku hii ya leo.